Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala Muhammadin nabil ummi wa ali wa sahabati ajma'ina ghurri mayamin, amma ba'd. Waislamu na wale ambao hamjawa Waislamu, karibuni tena kwenye kipindi kingine cha tafsiri za njozi na Maalim Jaafar MTAVASSY katika siku nyingine tena maridhawa. Kwanza niwatake radhi na niwape pole pia wale wote ambao wanafuatilia tafsiri za njozi kwenye chaneli hii, kwa kuwa muda mwingi kidogo hatukujibu comment kwa vile walikuwa na matatizo ya kiafya. Inshallah leo hii nitaanza kwa kujibu komenti tatu tofauti, na kwa mfululizo wa klipu hizi tatu zitatuonyesha mwangaza wa comment nyingine zilizosalia sita, tutazijibu zote kwa wakati huu insha Allahu taala. Usisahau kucomment njozi na tutajibu kwa haraka zaidi insha Allahu taala. Anasema, mimi nimeota Suratul Haqqa, nini maana yake shekhe? Sawa. Qur'ani kama Qur'ani ukiona usingizini huwa ina tafsiri pana sana, lakini licha ya rehma, ukumbusho unaopatikana ndani yake, pia kuna umahususi wa kutafsiri aya kwa aya, aya ya Qur'ani na aya inalenga nini, nini tafsiri ya aya hiyo. Lakini huyu ambaye anauliza kuhusu Suratul Haqqa, yeye ameniambia kwamba, maana nilijaribu kuzungumza naye kwa njia ya WhatsApp kwa sababu sikupata nafasi ya kutengeneza clip kwa wakati ule, lakini nafasiri huku ili iwe na faida kwa watu wengine ambao pia huenda wameota wakasahau hawakuuliza, au itakuja itokee kwao, basi wafahamu nini maana ya sura hii kwa mtu ambaye ataona usingizini. Wanazuoni wakubwa wanasema tadullu ala iqtirabi hisabi almar, inajulisha juu ya kukaribia hesabu ya mtu fi dunia, akiwa hapa duniani, kabla al-akhira, kabla ya maisha yake ya akhira, kama ambavyo inajulisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bi an yasluha sahiba ru'ya min nafsihi, kwamba mtu huyu anayeona anasoma sura hii, yeye mwenyewe ajitengeneze kimazingira ya ibada, ajisuluhishe, awe mtu safi katika ibada. Na pia inajulisha mtu huyu anakaribia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo aswali katika msikiti, afuate amri za Mwenyezi Mungu, ajiepushe kutokana na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha. Wa ila, na kama si hivyo, basi atakuwa katika watu wenye hasara duniani na pia atapata adhabu akhira, kama ambavyo anapaswa kukithirisha kudumu na dhikri, kutoa sadaka, kufanya tasbihi mbalimbali, na atubu kwa Mwenyezi Mungu toba iliyokuwa ya kweli. Na akiona mwanamke aliyekuwa katika ndoa anasoma Suratul Haqqa, kisomo kama kisomo, basi hii itakuwa na maana ya kujulisha mwanamke huyu anakaribia kupewa talaka na mume wake, ikiwa mwanamke huyu yupo ndani ya ndoa. Lakini mwalimu ambaye atajiona, yani mtu ambaye atajiona anaifundisha Qur'ani tukufu kwa sura yoyote, basi huyu itajulisha kwamba yeye ni muadabu, mwenye kufundisha nidhamu. Yeye atakuwa ni mwenye kufundisha nidhamu. Lakini ikitanguliwa ndoto ya Suratul Haqqa na idadi maalumu ya ng'ombe au kisomo kwa idadi maalumu, itajulisha huyu mtu kuishi kwa idadi hiyo. Kama ataona ng'ombe kabla au baada ya njozi hii au kwenye njozi hii, basi itakuwa na maana ya miaka hiyo ambayo yeye atakuwa ameona kwa idadi yake. Mathalan, ameona ng'ombe 6, basi atakuwa amebakisha umri wa miaka 6 kuishi katika dunia. Insha Allahu taala Kama kuna mazidi juu ya ndoto hii ya Suratul Haqqa, mtu yoyote ameona anataka kujua kuhusu ziada yake, tutamweleza inshallah taala. Lakini hii ndiyo maudhui fupi kwa ajili ya nyakati hii tuliyokuwa nayo. Usisahau kushare, kucomment na kuwajulisha watu wengine kwamba MTAVASSY TV Online kunapatikana elimu hii ambayo ni miongoni mwa elimu adimu, na sisi hatufanyi biashara elimu hii, bali tunataka tuwajuze watu wengine ambao wanadhulumiwa na kuibiwa. Mtu akiona eti usingizini anafanya jimai, anaambiwa bwana wewe una jini mahaba. Ndicho watu walichokalili tu, mwishoni wanamdhulumu na kumuibia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Waislamu na wale ambao hamjawa Waislamu, msiache kucomment, msiache kuuliza, tutawajulisha kwa mujibu wa ilmu sahihi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na istimbati za wanachuoni katika kujitahidi. Barakallahu li wa lakum. Karibu katika clip.